Tukawa tunaandika opinion zetu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, tunaweza kujikuta tunaingia kwenye makosa na sisi kushtakiwa.
Tuweke vitu sawa kwanza. Kwenye maadili ya kiuandishi wa habari haturuhusiwi kuopinionate. Yaani ukitaka kuzungumza statement ya uelewa wa kitu lazima uwe na reference tu kwamba primary source ni nani. Mwandishi wa habari unapokuwa hewani, unapokuwa kwenye kutangaza, journalism ethics inasema wazi kabisa haturuhusiwi kuopinionate, yaani haturuhusiwi kutoa mawazo yetu binafsi kuwa ndio msingi wa hoja tunayoitengeneza. Sijui naeleweka vizuri, eh?
Yeah.
Msingi wa hoja tunayoitengeneza itokane na taarifa kutoka kwa primary source ambayo lazima ujiridhishe kwamba ni source halali, source sahihi, ili kile unachokuja kukitoa kutoka kwake, unachokitohoa, yani unachokuja kukielezea kutokana na kile ambacho yeye amekisema kiwe kinaleta mantiki. Hii inakusaidia sana kuepusha kwenye vitu kama hivi ambavyo kuna wakati zitakutaka uthibitishe. Kuwa mwandishi wa habari haimaanishi wewe una exceptional, kwamba wewe ni tofauti na wananchi wengine wa kawaida. Wewe ni mwananchi, ni watchdog, na lakini ni mwananchi, umepata platform ya kuweza kuzungumza kuhusu kuwasemea wananchi na kulisemea taifa lako. Lakini hii haikupi mandate wewe ya kuharibu heshima na hadhi ya watu wengine au ya taasisi nyingine au ya mamlaka zingine. Una mipaka yako kwa mujibu wa utaratibu na lazima uzingatie. Tukija sasa kwenye swala linaloendelea, kesi hii ni defamation. Defamation kwamba Wilson Oruma na wenzake wametumia lugha isiyo rafiki, lugha isiyo na staha kwenda kudhalilisha taasisi nyingine. Sasa ikithibitika kwamba walichokitamka, walichokizungumza ni kweli, unapaswa kujadiliana namna ya kuweza kurudisha heshima ya yule ambaye umemvunjia heshima yake. Ndio kesi ya defamation inavyokwenda. Na ndio maana Yanga wameclaim bilioni 5, Bilioni 10.
Yeah, bilioni 10.
Kwa maana ya kwamba ili kuweza kuregain reputation yao, kurudisha heshima yao, hatua za kuchukua ni pamoja na kulipa fidia ya bilioni 10, lakini pia kuna vitu vingine vya kufanya. Watakuambia utaomba radhi labda kwenye platform zipi, ama utatakiwa kufanya vitu gani ili kuweza kuhitimisha hili swala ambalo linaendelea. Sasa Wilson Oruma ametumia chombo cha habari kutoa taarifa ambayo ni vyombo vingi vya habari kwa sababu Wilson Oruma na wenzake kutoa taarifa ambazo Yanga wao wanahisi zimedhulumu haki yao ya kiutendaji. Lakini pia tunaweza tukaangalia msingi wa tatizo lenyewe ni nini. Wilson Oruma na wenzake wanaonyesha kutilia mashaka juu ya ushindi wa Yanga wa goli 6. Kwa namna inavyowafikirisha wao kwamba hapakuwa na uwezekano wa Yanga kupata goli 6 dhidi ya Mbeya City, ukizingatia mechi ya mkondo wa kwanza ilikuwa na matokeo tofauti sana.
Sahihi.
Kwa hiyo ile gap ya matokeo ya awali na matokeo ya sasa ndio ambayo wao imewafikirisha kuona kwamba inawezekana kuna kitu kinaendelea katikati yake.
Sahihi.
Lakini tuwe tu wa kweli.
Ndio.
Young African huu ni msimu wa 4 mtawalia. Ina dominate kwenye ligi yetu.
Sahihi.
Ligi ya Tanzania. Makombe yote. Ninapozungumzia makombe yote na maanisha ya bara na muungano. Inapofikia tu kwamba Yanga ni competitor. Yaani ligi inapoanza kwenye mashindano yoyote Yanga akiingia, haingii tu kama favorite, anaingia kama title contender.
Title contender, yes.
Kwa hiyo maana yake unaweza kuona tofauti ya Yanga na timu zingine ambazo zikikutana Yanga inachokifikiria ni nini.
kabisa
Wakati timu zingine zinafikiria kupata matokeo kutoka kwa Yanga, Yanga anafikiria kunyanyua makwapa kwa maana ya kuchukua kombe.
Kabisa.
Unaona tofauti ilipo, eh?
Yes.
Kwa hiyo Yanga hii kwa misimu minne mtawalia ndani ya taifa letu imekosa mpinzani sahihi wa kuweza kumchallenge.
Naam.
Kwa sababu mpinzani wa karibu wa Yanga ni Simba Sports Club. Kinachotokea kwa Yanga na Simba kinajulikana.
Kabisa.
Ni mechi almost 6 sasa hivi. Simba anaishia tu kufuta machozi na maisha yanaendelea. Lakini pia anayemkaribia kwa mbali ni Azam FC. Azam kinachotokea kinaeleweka.
Kabisa.
Na Yanga wamekuwa mara nyingi wakikosa matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Lakini pia Singida Black Stars wanachipua. Nao wamekuja karibuni. Kabla ya Singida kulikuwa kuna timu zingine zinachipua zinakuja, Coastal Union alikuja, lakini zilikuwa zikifungwa. Tunaweza tukaangalia leo Ukisema una wasiwasi na Yanga, squad list ya Yanga hii ina miaka almost 4.
Yes.
Aliyeondoka ni Mayele, aliyeondoka ni Aziz Ki, aliyeondoka ni Khalid Aucho.
Yes. Khalid Aucho, yeah.
Hao ndio wachezaji regular kwenye regular starter kwenye first 11 ya Yanga.
Kabisa.
Ndio ambao wameondoka kwenye timu.
Yes.
Wakina Musonda walikuwa wanaingia na kutoka.
Yeah.
Lakini waliokuwa regular starter ni hawa ambao wameondoka kwenye timu. Kwa hiyo bado zile weapons of mass destruction, vile vitendea kazi ambavyo vinaweza kuwatengenezea Yanga matokeo.
Yes. Yeah.
Tunazungumzia wakina Mudathir Yahya Abbas, tunazungumzia wakina Pacome Zouzoua, tunazungumzia wakina Djigui Diarra, tunazungumzia wakina Dickson Job, wakina Mwamnyeto, wakina Ibra Bacca.
Yes. Sahihi. Yeah. Yep. Yes.
Bado wapo kwenye squad. Lakini kama haitoshi, Yanga bado imeboresha squad yao kwa kuongeza wachezaji wengine wakina Mohamed Hussein Zimbwe, anachokifanya kinaeleweka, haitii mashaka.
Yes. Sahihi.
Imeongeza wachezaji wakina Allan Okello, imeongeza wakina Depu, iliongeza hapo katikati wachezaji wengine wengi wazuri ambao wamekuja kwenye timu kuja kuongeza chachu ya ushindi wa timu.
Yep. Sahihi. Yeah.
Kumbuka Yanga hii ilimfunga Belouizdad goli 4, CR Belouizdad.
Sahihi. Yes.
Nataka kuniambia Belouizdad na Mbeya City, Mbeya City ni bora kuliko Belouizdad?
Sio kweli.
Haiwezekani.
Kabisa.
Sawa eh?
Yes.
Kumbuka Belouizdad alikuwa ni bingwa kwenye nchi yao.
Yeah.
Lakini amekuja amechezea 4 kutoka kwa Yanga hii.
4.
Ya kina Pacome ambao ndio hao waliomfunga Mbeya City.
Yes. Sahihi.
Unawezaje kutilia mashaka na Yanga? Yanga hii ndio timu pekee ambayo kila msimu wa ligi kwa misimu 4 mfululizo inapomaliza, kuna timu zaidi ya 10 kwenye kila msimu zinafungwa goli 3 plus.
Yeah. Yes.
Sasa hivi swala la Yanga kupata matokeo limekuwa sio story tena kwenye media.
Kabisa.
Story ni Yanga ikipata matokeo finyu, ushindi mwembamba, ndio imekuwa story, au ikipata sare.
Yeah.
Lakini Yanga kupata matokeo ya magoli mengi imekuwa ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hiyo mshangao wa watu unakuja kuona Yanga imepata magoli machache, sio Yanga imepata magoli mengi.
Yes.
Hii ni kitu cha story, yani sio story tena hapa mjini.
Kabisa.
Ni Yanga hii iliwafunga Wiliete Benguela goli ngapi? Goli 6.
Goli 6.
Yaani in and out walikula goli 10.
Yeah.
Wiliete Benguela. Lakini ni bingwa yule katika nchi yao.
Ndio.
Na hii unazungumzia Champions League.
Kabisa.
Yaani hauzungumzii ligi ya Tanzania. Je, katika akili tu ya kawaida unaweza kuniambia ni lini Mbeya City alikuja kwenye ligi kuu kama title contender?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Leo hii Yanga hii unazungumzia iko nafasi ya 12 nafikiri kwenye ranking za CAF ikiwa na point 35.
Yeah. Yes.
Mbeya City wana point ngapi?
Hayupo kabisa.
Mbeya City amewahi kushiriki Champions League?
Hajawahi kushiriki.
Hajawahi.
Yes.
Unawezaje kuniambia leo Mbeya City ana uwezo kumchallenge Yanga kwenye title? Ni hii hii Yanga unayoiona leo, sawa, ndio ambayo imemchallenge Mamelodi Sundowns kwenye Champions League mpaka ikapata ushindi ambao ulitia mashaka, ingawa kwa mujibu wa taratibu ulikuwa ni ushindi halali kwa sababu walikwenda mpaka kwenye hatua ya penalty.
Yes. Yep. Yep. Yes. Yeah. Kabisa.
Unazungumzia Young Africans hii ambayo unaiona leo ni Yanga hii iliyotoa sare kwa Mkapa na Al Ahly, Ahly akiwa bingwa nambari 1 kwa ubora Afrika, anatoa sare ya goli 1-1 Pacome Zouzoua wa dakika za jioni kwa Mkapa, na Yanga alikwenda kupoteza kwa goli 1-0 akiwa nyumbani kwa Al Ahly.
Yes. Yeah. Kabisa. Sahihi. Yes. Sahihi. Ahali kule. Yes.
Kwa hiyo unazungumzia Young Africans ambaye sasa hivi wachezaji, benchi la ufundi, management, kila kilichopo katika Yanga mpaka nyasi za Victown zinawaza ushindi, zinawaza ubingwa.
Yep. Kabisa.
Yaani wameondoka kwenye level ya kuwaza kwamba tunashiriki ili tuwe nani. Wamefikia kwenye level ya kufuta kabisa kabati lao kwamba tunataka tukirudi kikae kitu hapa.
Yes.
Kwa hiyo wanaondoka wakijua wanachokwenda kukitafuta.
Sahihi.
Kwa hiyo ni akili ya ajabu sana kuanza kuifikiria Young Africans dhidi ya Mbeya City.
Yeah. Yes.
Leo Young Africans kuna wakati inakuwa na wachezaji mpaka 9, 7 ambao wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Call up ya national team yoyote unakuta kuna wachezaji 7 mpaka 9 wa Young Africans peke yake wanakwenda kwenye nchi mbalimbali kushiriki.
Yes. Yeah. Kabisa. Yes.
Na wakienda kule sio wachezaji wa kuanzia benchi, ni regular starters.
Yep.
Sasa Mbeya City ina wachezaji wangapi kwenye national team?
Hawana.
Nani ambaye ni regular starter utasema kwamba siku zote national team huwa no doubt kwamba ukiita call up ya national team atakuwepo kutoka Mbeya City? Ni nani?
Hakuna, hakuna.
Sasa unawezaje kutilia mashaka ushindi wa Yanga dhidi ya Mbeya City ambayo haina cha kupoteza mbele ya Yanga?
Yes.
Ni vitu vya ajabu sana katika akili ya kawaida.
Kabisa.
Lazima tufike wakati tuachane na kufikiria zaidi kwa kutumia moyo, tutumie akili kufikiria na kutafakari hivi vitu.
Yes.
Kwa hiyo hata kinachokuja kutokea sasa hivi, haya ni matokeo ya watu kufikiria kwa kutumia moyo.
Yes.
Na ni hatari sana kwenye mpira ukiweka sana propaganda, kwa sababu namba huwa hazidanganyi.
Yep. Yeah.
Football ni swala la namba.
Yes.
Numbers don't lie.
Kabisa.
Ukikompare tu katika hali ya kawaida, namba za Yanga na namba za Mbeya City ni mbingu na ardhi.
Yeah.
Unawezaje kutilia mashaka ushindi wa Yanga kwa Mbeya City kwa goli nyingi kiasi kile?
Yeah.
Tena kwa mimi nafikiri goli 6 zilipaswa kuwa zaidi ya hapo, lakini Mungu ilimpendeza ziishie 6.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mapenzi ya Mungu nayo pia yatimizwe.
Kabisa.
Ila katika mazingira ya kawaida, hiki leo kinachowakuta wanataaluma wenzetu katika habari ni matokeo ya kufikiria kwa kutumia moyo na sio kwa kutumia akili.
Yes. Yeah.
Kwa sababu katika akili ya kawaida tu, mathematically, ukifanya hesabu tu za magazi juto hapo, ukiangalia nani ni nani, huwezi kumkompea Yanga na Mbeya City.
Yeah, tofauti.
Haiwezekani. Ungemkompea Yanga na Azam, ungemkompea Yanga na Simba, ungemkompea Yanga na Singida Black Stars.
Ndio. Sahihi.
Singida Black Stars kachukua 3. Simba wametoka sare. Azam naye kachukua. Sasa unawezaje leo kusema kwamba Mbeya City ndio silaha yako kubwa unayoitegemea wewe ikamzuia Yanga wakati wewe mwenyewe umeshindwa kumzuia Yanga? Hizi ni football propaganda.
Yeah.
Na nafikiri tumefikia wakati tukitaka kufanya kitu kizuri tuachane na hizi propaganda.
Yes.
Na mimi nimekuwa nikiobserve sana sasa hivi, sio kile ambacho tu Oruma amekifanya na wenzake.
Yeah. Ndio.
Wale walioko nyuma yao kwa maana ya defensive wao, nani wanawatetea?
Yes.
Kuna alarm ina ring kichwani kwangu.
Yeah.
Na niwaambie tu kwa heshima na maslahi ya mpira, tuwekeze kwenye mpira. Tuache kuwekeza kwenye propaganda.
Yes.
This is any football politics haiwezi kutufanya tukafikia malengo.
Yeah.
Kama taifa tumesogea sana. Ligi yetu imesogea kwa ubora, kwenye viwango vya ubora, timu zetu zinasogea kwenye viwango vya ubora.
Yes.
Lakini pia kama tunataka kutengeneza football yenye tija kitaifa na kimataifa, ni lazima tujikite sasa kwenye misingi ambayo mpira inataka.
Yeah.
Mpira nimesema ni mchezo wa namba na namba hazidanganyi.
Kabisa.
Twendeni tuishi kwenye namba ili tutengeneze matokeo ya mpira na sio kitu kingine chochote.
Yeah. Yeah. Pengine labda kwa faida ya watazamaji ambao wanatutazama kwa hivi sasa, naamini itakuwa umetuandalia listi ya mechi ambazo Simba Young Africans ameshinda zaidi ya goli 3. Kwenye mechi 14 ambazo ameshinda Young Africans, pengine labda tupitie tuangalie, je, ukimtoa Mbeya City ambaye amekula 6, kuna wengine ambao wamekula 3-3?
Au usimtoe Mbeya City, usimtoe. Mjumlishe na yeye.
Okay.
Mbeya City alikula 6, lakini kuna wenzake. JKT Tanzania alikula zake 5.
Ndio.
Unakumbuka mkondo uliopita? Walisuluhu na Young Africans.
Walisuluhu, yes. Akaja akapigwa 5.
Yes, akapigwa 5.
Yep.
Haikuwa surprise kwao, eh?
Kabisa.
Lakini Mbeya City ambaye ilisuluhu na Young Africans mkondo uliopita, kupigwa 6 sasa hivi imekuwa surprise.
Kabisa.
Sijui sasa surprise ni Mbeya City kufungwa au surprise ni wao kupata matokeo ambayo hawakuyatarajia.
Hawakuyatarajia.
Hapo kuna vitu viwili.
Yes.
Hatujui wao kilicho surprise ni kitu gani.
Kabisa.
Sawa?
Yes.
Pamba Jiji amekula 3.
Ndio.
Prison amekula 3.
Yes.
Singida Black Stars amekula 3.
Yeah.
Mashujaa ndio pacha wa Mbeya City.
Ndio.
Amekula 6 kama Mbeya City. Sasa surprise ni nini?
Yes.
KMC alichukua 4 zake akapumzika, na KMC walijinadi kwamba uwanja wa KMC wao ni wageni kwenye mchezo lakini ni wenyeji kwa maana ndio wamiliki wa uwanja.
Kabisa.
Pale pale wakachukua package yao, wakaulizwa tunafunga kwenye foili au take away.
Yeah. Yes.
Wakachukua wakaenda wakapumzika. Pamba Jiji amechezea za kwake, ameenda amepumzika.
Ndio.
3.
Yes.
Hii ndio Young African tunayoijua.
Yeah.
Young African ambayo kupata matokeo sio hoja. Hoja ni pale itakapopata matokeo finyu dhidi ya mpinzani yeyote anayekutana naye.
Dokta, tupe elimu. Uzuri kwamba leo tunapata football alafu tunapata elimu.
Sawa.
Twende kisaikolojia. Sasa hivi vijana wengi sana, sio vijana tu, watu wengi sana, asilimia kubwa wanajihusisha na masuala ya kubashiri ama kubeti. Unaamini hii pia inaweza ikawa sababu ya watu kuzungumza vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukaweka pesa nyingi sana alafu matokeo yakaja tofauti? Kisaikolojia tukajikuta unazungumza vitu kama hivyo.
Kwanza utakuwa ni mtu mwenye akili ya ovyo sana kuibetia Mbeya City matokeo chanya dhidi ya Yanga.
Ndio.
Ni akili ya ovyo sana kuwahi kufanyika.
Pengine labda kutokana na matokeo ya mwanzo akaamini.
Kwa sababu No, sasa hata kama kuna matokeo ya mwanzo, angalia continuity.
Yes.
Mwendelezo wa Yanga baada ya matokeo na Mbeya City.
Yeah.
Nini kimetokea?
Ndio.
Yanga ikiwa katika hali ngumu sana, zaidi ya nusu ya wachezaji wake wa regular starter wa first 11 wakiwa na majeraha.
Yeah. Yeah.
Yanga ambayo ilikuwa ina uchovu mwingi kwa sababu imecheza michezo mingi mfululizo, lakini bado ilikuwa inapata matokeo.
Yes.
Sasa unawezaje kuikuta Yanga ambayo imeshajipata kwamba imepata nafasi ya kupumzika na baadhi ya wachezaji wake wamerejea wakiwa na nguvu na ari mpya?
Yeah.
Unawezaje kuibetia Mbeya City kwamba ina uwezo wa kupata matokeo katika Yanga?
Option za betting ziko nyingi. Ungeweka basi over 2.5, ungeweka over 1, ungeweka Yanga win. Vyote vingekuletea matokeo, lakini huwezi kuweka GG. Unaweka GG against Yanga against Mbeya City Kwa forward list gani, against backline gani ya Yanga?
Mbeya City.
Kumbuka backline ya Yanga ndo backline iliyofunga magoli machache kidogo kuliko timu zote Tanzania. Ina magoli 3. Lakini Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi. Ina magoli 40 na mpaka sasa. Sasa unawezaje? Yani angalia, Mbeya City ndio timu iliyofunga magoli machache na kufungwa magoli mengi katika msimu huu wa ligi. Sasa unamtumaini nani kwenye Mbeya City aje afanye maajabu dhidi ya squad list ya Yanga, alafu utengeneze matokeo yako ya betting ambayo umeyafikiria? Ni akili ya hovyo. Katika akili ya kawaida kama kijana, usitafute stress ambazo hazipo. Betting ni mchezo wa namba. Namba zinakuashiria kabisa kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kupata matokeo dhidi ya mpinzani wake. Unawezaje kuona mpinzani wake huyu anaweza akafanya vinginevyo dhidi ya Young Africans hii tunayoijua, yenye silaha za kivita, weapons of mass destruction ambazo unazifahamu? Sio watu wa majaribio, sio watu ambao unahisia nao, ni watu ambao kiuhalisia wameprove kwamba wanaweza kutengeneza matokeo katika mazingira yoyote ndani ya uwanja. Unawezaje kufanya betting? Kwa hiyo hizi changamoto za utimamu na changamoto za afya ya akili wakati mwingine watu tunazitengeneza kwa sababu tunatumia moyo kufikiria na sio akili. Lakini kinachoteseka ni akili zetu baada ya matokeo kuwa yametokea. Hicho ndio kinachotukuta vijana wengi kwa sasa hivi.
Sheria ina hukumu vipi? Young Africans wanataka bilioni 10 na ikitokea Young Africans ameshinda kwenye hili na Wilson Oruma anatakiwa kutoa bilioni 10. Kama hana option nyingine inakuwaga ni nini?
Kwanza sheria inaangalia vitu, ina parameters zake, ina maeneo ya kuangalia. Inaweza ikaangalia ukubwa wa udhalilishaji uliofanyika dhidi ya kiwango kilichotajwa. Kwamba bwana, kwa bilioni 10 kwenye kuregain reputation hii, hapana, hii inaweza kuwa bilioni 2. Lakini je, yule ambaye amekuwa accused kwa hili jambo ana uwezo kiasi gani uwezo wake wa kiuchumi unaweza kufikia wapi kuweza kufidia reputation? Hatusemi lazima uwezo wake wa kiuchumi uendane na kile alichokifanya, lakini kuna kuangalia kwamba possibility ya huyu mtu kulipa hata 1/3 ya hilo deni, kulipa hata theluthi moja ya hilo deni inawezekana? Kama haiwezekani, sheria inatoa options zingine. Kama ana mali ambazo hazihamishiki zikamatwe. Kama ana mali zinazohamishika, kwa mfano benki account, wanafunga account. Wanaishikilia mpaka pale utaratibu wa ulipaji wa deni utakapokamilika. Lakini pia kuna option zingine, Yanga wenyewe kama mhusika ataamua kuomba radhi kwa Yanga na Yanga ikiona kuna ipo haja ya kumsamehe, haifungwi na minyororo. Inaweza ikaamua kumsamehe na kusema kwamba haitahitaji tena hiyo fidia, badala yake afanye 1 2 3 ili kuweza kuclear atmosphere iliyopo.
Yes, Dr. Bravo, tunao watu ambao wanatutazama na comment zimekuwa zikimiminika na nyingine zinakuhusu wewe na tunahitaji majibu.
Sawa.
Okay, hapa yupo Ndaishimie Evelyn, yeye anasema kwamba Yanga wasipofuatilia hili jambo tutakubali Huruma yupo sahihi. Yaani kwa maana Yanga akaamua tumsamee tupotezee. Kwetu sisi tutaamini kwamba Huruma yupo sahihi.
Hii ni prosecution. Yanga haiwezi kuanzisha jambo ambalo haiwezi kulifuatilia au haiwezi kulisimamia. Tunataka kuona hitimisho ya hili jambo katika misingi na taratibu zinazokubalika. Hilo ndio kitu cha msingi.
Yes. Mwingine anaitwa Sebastian Salamba. Yeye anasema kwamba sijui kama tuna haki ya kulijibu ile ambalo ametuuliza, lakini kama sisi hatustahili kujibu tutatuambia nani ambaye ana jukumu la kujibu.
Sawa.
Anauliza, Wilson Oruma ni Mtanzania?
Mamlaka zitaamua. Sisi sio waajiri wake wala sisi sio tuliyemleta Tanzania. Kwa hiyo liko nje ya uwezo wetu.
Okay. Lakini mwingine ni Idi Njonjo, yeye anasema ikitokea Oruma akashinda hiyo kesi.
Ana haki ya kudai fidia ya yeye pia kudhalilishwa. Kwa sababu jukumu lake Oruma ni kuthibitisha kile alichokisema basi. Ana kazi nyepesi sana ya kuthibitisha kile alichokisema dhidi ya Yanga na kithibitike kwamba alikuwa sahihi. Basi. Baada ya hapo ana haki ya kudai fidia ya yeye kudhalilishwa pia, ana haki ya kudai fidia na taasisi inayowajibika kumlipa.
Yes. Kwenye kudai fidia, kuna kiwango maalum au yoyote ambayo yeye atakayohitaji?
Yes. Mwenendo wa kesi unategemea kwa sababu sio kila fidia ni fidia, lakini mara nyingi defamation unatakiwa kutaja kiasi ambacho unadhani kinaweza kikarudisha heshima yako ile ambayo umeipoteza kwa jamii.
Yes. Okay.
Yes.
Yes. Sasa turudi kwenye hili sasa.
Ndio.
Turudi kwa Young Africans, lakini pia tuwaguse waamuzi kwa sababu Wilson Oruma alizungumza mengi kwenye hili.
Yes. Sawa.
Kisaikolojia imekaaje kwa Young Africans? Maana tunaweza wakasema labda tukiwa tunafunga magoli mengi atazungumzwa hivi, lakini pia kwa waamuzi haiwezi kuleta changamoto yote kisaikolojia.
Hii kwanza sio changamoto kwa timu wala sio kwa waamuzi. Kitu kikubwa ni wewe kusimama kwenye weledi.
Okay. Yeah.
Kumbuka Young Africans hii msimu ulioisha iliwahi kupewa tuhuma baada ya vitendea kazi vya tiba kukutwa kwenye chumba cha kubadilishia nguo pale Azam Complex.
Yes.
Zilikuja shutuma pia kwamba inawezekana wametumia dawa za kusisimua au kuchechemua misuli na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini huwezi kuwatenganisha wachezaji na aina ya mchezo wanaocheza kwa maana ya mpira na majeraha.
Yes. Yeah.
Huwezi kuwatenganisha na majeraha. Kwa hiyo majeraha yanapotokea watatibiwa kwa kutumia vifaa tiba.
Yes.
Kwa hiyo kama ulichokuta kule sio spana, ulichokuta kule sio prize, wewe ulichokikuta mle ni sindano, ulichokuta ni chupa ya dawa ambayo ikisomwa inaeleweka ni dawa gani, na ni kitendea kazi cha tiba cha kitabibu ambacho kinatumika.
Yeah. Yes. Yeah.
Na kwenye Yanga kuna benchi la ufundi lenye matabibu ambao wamethibitishwa kufanya hiyo huduma.
Yes. Yeah.
Maana yake ni kwamba hiyo sasa sio tena issue. It's nullified.
Yes.
Hauwezi kuichukulia kama ni issue kwa sababu kilichokutwa ni kitu sahihi kwa matumizi sahihi.
Yeah.
Hakukuta bunduki pale, sio gala ya silaha hiyo.
Yes.
Yes.
Kwenye hilo pia leo kwa kuwa tumekupata basi inabidi kila kitu ambacho tumekuwa tukijiuliza tupate majibu.
Yeah. Twende. Twende.
Kuna hii hata huko barani Ulaya tunasikia kwamba mchezaji ana majeraha anachomwa sindano ili aweze kwenda kucheza huo mchezo. Zile sindano zina tofauti gani na sindano ambazo walituhumiwa Young Africans wanazitumia mpaka wanakuwa na nguvu sana kipindi cha pili?
Kilichokutwa ni mabomba ya sindano.
Yeah.
Mabomba, syringe, sio dawa iliyotumika.
Yes. Yeah.
Sawa?
Ndio.
Nachotaka kusema ni kwamba kwanza kuna kitu kinaitwa antidoping. Sawa?
Yeah.
Antidoping ni vyombo vilivyotengenezwa kwa ajili maalumu, vyombo kwa maana ya watu waliotengenezwa na kupata mafunzo maalumu kwa ajili ya kuzuia watu kutumia dawa za kusisimua misuli.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kilichokuwa kinawafanya Young Africans wanakuwa na overperformance haikuwa matumizi ya dawa za kusisimua misuli, kwa sababu wameshawahi kupimwa mara kadhaa mechi za kitaifa na kimataifa, na hakuwahi kukua hata na shutuma.
Yep. Ndio. Yes.
Acha tu mbali kuwa na majibu yaliyothibitika, hata shutuma ya kwamba inahisiwa labda mchezaji fulani ametumia dawa za kusisimua misuli haikuwahi kutokea.
Yeah. Yes.
Kitu kikubwa ni kwamba Young Africans wamewekeza katika mazoezi. Angalia physical trainer wa Young Africans, kwanza hayuko mmoja, lakini yani yeye ana team list yake ambayo anafanya nayo kazi.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini pia angalia uwezo wao kwa maana ya CV zao. CV sio kwa maana ya vyeti wanavyomiliki, hapana, kule walikowahi kupita wakifanya hizo kazi, unaweza kupata picha halisi ya kile kinachotokea.
Yeah. Yes.
By then Young Africans alikuwepo Manywele, alikuwa ndo physical trainer wao.
Yeah. Yes.
Manywele ambaye saizi yuko Kaizer Chiefs.
Yeah.
Ametoka Kaizer Chiefs ameenda Orlando Pirates.
Yeah.
Angalia rate ya kila anapokwenda, performance ya wachezaji inakuwaje, uwezo wa wachezaji unakuwaje.
Inakuwa kubwa.
Kwa hiyo utawasifu sana physical trainer pamoja na dietist, mtaalamu wa vyakula, kwa maana ya kwamba wamekuwa wana mfululizo na ushirikiano mzuri wa kuprovide aina ya vyakula na mazoezi yanayoweza kuwafanya wachezaji wakawa wana nguvu wakati wote.
Yeah. Yeah.
Hao ndio watu unatakiwa kuwapongeza. Sio kila wakati unapoona vitu positive kuhusu mpinzani wako lazima umchallenge.
Okay.
Sometimes unaweza ukampongeza na wewe ukajifunza namna ya kuwa bora kupitia wao. Ukishutumu leo kwa mfano, unasema referees inawezekana kuna mianya ya kuchukua mlungula kwa maana ya rushwa.
Yeah.
Sasa rushwa ina utaratibu zake na ina mifumo ambayo ya kitaifa inayoeleweka kabisa namna ya kuweza kuapproach rushwa na namna ya kuthibitisha kwamba kulikuwa kuna rushwa katika jambo husika.
Yes. Yeah.
Sasa ukilisema tu katika nadharia ya kawaida unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini wakiamua mamlaka zikiamua kusema imetuumiza, tunahitaji uthibitisho wa hili, ndio yanakuja kutokea haya sasa yanayotokea.
Okay.
Kwa sababu kwenye mpira ndiko sehemu ambako Mara nyingi watu wamekuwa wakiignore makosa mbalimbali ya kisheria kutokana na matamshi, matendo ama vinginevyo.
Yeah.
Makosa mengi yamekuwa yakifanyika, lakini watu wamekuwa wakiignore. Lakini ignorance of law has no excuse. Ukiignore leo jambo la kisheria haimaanishi kesho ukifanya nitaignore tena. Kesho nikiamua kulichukulia utaratibu, maanake taratibu zitafuatwa kwa sababu sheria zipo. Kwa hiyo tusikariri wakati wote kama tukifanya tutamalizana. Kuna wakati tutafanya tutaamua kuchukua hatua. Ndo kama hivi sasa surprise inakuja kwenye jamii, taharuki inatokea kwamba kwa nini Yanga imechukua hatua. Badala yake saa hizi mtu unatafuta public sympathy ya kuone kama Yanga inamuonea fulani. Lakini Yanga hapa haimuonei mtu. Yanga hapa inatafuta haki yake ya kile kilichotokea dhidi ya timu yao.
Yes.
Hicho ndio kinachoendelea.
Okay, asante kwa wale ambao mnatuandikia na kuuliza kila kitu. Tupo na dokta hapa. Ukitaka kuuliza kuhusu Wilson Oruma unaruhusiwa, lakini pia ukitaka kuuliza chochote kuhusiana na masuala mazima ya kile ambacho mnakiona uwanjani, kama kuna kitu pia natamani kujua.
Of course.
Kipo nakiona Ulaya.
Karibu.
Sijui inakuwa ni juice ile wanakuwa wanakunywa kama kipakti hivi afu wanakunywa. Sijui ni dawa,
Zile ni unajua unapokuwa unatumia, unapocheza mpira unapoteza nguvu nyingi, tunaita micronutrients za mwili, unazipoteza nyingi. Kwa hiyo kutumia vyakula ambavyo vinakusaidia kureplace micronutrients ni kitu cha kawaida. Ni kama vile ukisikia uchovu unaweza ukatumia kitu ambacho kikufanya ukajisikia umepata energy. Ni kama vile inaweza ikatokea namna ambayo itakufanya labda umeharisha kwa mfano. Unapoteza molecules nyingi mwilini kwako.
Yes.
Sasa yani unaweza ukiharisha mara 5 na zaidi. Tukisema unatakiwa kunywa maji lita 10 ili uweze kufidia kiwango cha maji uliyokipoteza baada ya kuharisha. Unaweza kunywa maji lita 10 ndani ya nusu saa, saa moja? Sio kweli. Sasa ili uweze kurudisha hicho kiwango cha mahitaji ya mwili, hizo micronutrients, nini kifanyike?
Yes.
Kwa utapewa food supplements.
Okay.
Kwa hizi food supplements sio vichocheo vyovyote vya kusisimua mwili au kusisimua misuli, bali vinakuja kukusaidia mwili wako kurudi kwenye utaratibu wake wa kawaida.
Yeah. Tusome comment ambazo tunaandikiwa hapa. Huyu anaitwa Anita Widembe anasema kwamba anasema kwamba huyu aadhibiwe tu maana ameshazoea na hii itasaidia kwa waandishi wengine kusimamia maadili. Mimi nina hoja hapo.
Sawa.
Akiadhibiwa itatusaidia waandishi kwenye maadili au itatutia uoga kuzungumza?
Sasa kwanza itatufanya turudi kwenye weledi, professionalism.
Yes.
Utajua nini cha kuzungumza na wakati gani.
Yeah.
Lakini pia itatufanya tujitambue.
Ndio.
Tuache sana kufikiri kwa kutumia mioyo. Badala yake tufikiri kwa kutumia akili kama taaluma inavyotutaka kufanya.
Okay.
Yes.
Huyu anaitwa Ali Daudi anasema kwamba lakini kama Young Africans wananunua mechi basi muuzaji mkubwa ni Makolo. Hiyo wanaenda katika ubishani wao. Lakini mwingine anaitwa Bahati Kifumu anasema huyu Wilson Oruma kuna watu wanamsapoti, sio yeye tu, ana watu nyuma yake. Tunataka tuone huo ushahidi na apewe fundisho. Unaamini kuna watu hapo nyuma ambao wanampa nguvu Wilson Oruma?
Yaani hata jambazi huwa anapata mawakili wa kumsimamia. Hata jambazi ana watu ambao hata kama kweli alifanya wanaweza kusema kwamba mimi I don't think kama huyu mtu alifanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu Wilson Oruma hajahukumiwa kwa makosa aliyonayo.
Yeah.
Lakini hata kama angehukumiwa, Wilson Oruma ana watu pia nyuma yake.
Yes.
Lakini pia kukinzana kwa hoja ndio hoja yenyewe.
Yeah.
Sio lazima wote kwa sababu limetokea kwa Oruma tu against Oruma. Hapana. Oruma ni binadamu, Oruma anahitaji supporters. Kwa watu wanaomsupport Oruma nao pia ni sehemu ya watu ambao wanahusika kwenye huu mchakato, kwa maana ya kwamba wanamtia moyo mwenzao ili aweze kufikia malengo. Kwa mfano, nitakupa kitu halisi.
Yeah.
Nilitegemea sasa hivi wanahabari kwa umoja wao, kabla hii kesi haijafika mbali.
Yes.
Kwa umoja wao. Sijui kama Oruma ni mmoja wa wanachama wa chama cha waandishi wa habari za michezo, sijui, sifahamu. Lakini nilitegemea mamlaka zingejitokeza, kwa maana zingezungumza na Oruma na baada ya kujua kinachoendelea zingezungumza pia na Young Africans kwa faida ya mchezo wa mpira wa miguu na wanamichezo wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mamlaka zinaweza zikajaribu kuona namna ya kutumia busara Kuweza kuweka jambo hili sawa sawa. Hatumaanishi kwenye kutumia busara kwamba sheria haioperate. Sheria ina operate iko vile vile, lakini zipo nyakati busara itakusukuma kufanya maamuzi yaliyo sahihi zaidi kuliko kufuata taratibu za kisheria zinavyotaka. Kama tu haunachokifanya hakitavunja taratibu zenyewe za kisheria. Kwa sababu zingatia kwamba lazima taratibu, sheria bado ibaki salama utakachokifanya, whether it's busara ama utaratibu, lakini sheria ibaki salama. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kama hakitavunja sheria za nchi, bado kitakuwa kinaleta maana kwa maslahi ya mpira na wanamichezo kwa ujumla. Iko hivyo.
Kuna pongezi zako hapa kutoka kwa Raymond Mpondela, anasema kwamba Dokta, nimekuelewa sana kile ambacho umezungumza. Watu wengi sana wamebase kwenye Usimba na Uyanga.
Namshukuru sana.
Nataka nikuchallenge hapa.
Yes, twende.
Unadhani ni kitu gani kwenye hii kesi umezungumza tofauti na wengine ambavyo wamezungumza?
Sasa ufahamu tunatofautiana. Ufahamu na utimamu. Mimi nimekuwa siku zote nikisimama kwenye ukweli. Haijalishi utamkwaza mtu ama utamfurahisha mtu mwingine. Lakini inapokuwa jambo ukweli unataka nini, mimi huwa naishi kwenye kweli. Kwa hiyo inawezekana mtazamaji amevutiwa na kweli ambayo na mimi pia kweli inaniweka huru. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kile ambacho amekiona kwangu. Yes.
Bwana Wilson Oruma tunaambiwa ni shabiki wa Young African.
Sio dhambi. Yaani hata kwenye familia kuna watoto huwa wanakuwa against baba yake. Lakini anakula.